Ipaka tomorrow. Au sio hiyo? Hebu imba kidogo Mario asikie kule.
Yeah. Mistari yake imenitoka lakini
Imekutoka.
Ukihitajika utaitwa.
Ukitajika na usipoitwa.
Utaitwa. Usahau kitaa changu.
Wala hiyo ni kodi ya 12 ya maeneo hapa ya Sokoi. Ni wapi?
Sokoi mtaa maneno,
Soko ile, soko ile.
Sokota.
Sokota mtaa maneno hapa tupo.
Sokota mtaa wa maneno.
So masimango manyanyaso masimango alikuwa kusema manyanyaso, nikisikia nyimbo hiyo hadi nalia yani.
Wow. Sana. Kuna mambo fulani ulipitia, si ndio?
Pia sana manyanyaso yani.
Tena. Bwana anaitwa Asumani au Chizi Karogwa tena ndio jamaa anaitwa.
Karogwa tena.
Tunataka kumsikia yeye anapenda nyimbo gani, ni msanii ambaye yeye anamkubali. Watazamaji wa Mo Kitaa, kama kawaida yetu tu katika Mo Kitaa ambao leo tuko maeneo ya Sokota hapa Temeke. Lakini kubwa zaidi ni kwenda kuzungumza na wadau kuhusiana na muziki ambao unaendelea. Kama kawaida unavyojua kama muziki ndo burudani, muziki ndo kila kitu kwa maisha sasa, hasa kwa vijana. Tuko na wadau hapo tunaenda kupiga nao story ambao wanakimbia. Wanakimbia vile. Yaje.
Kama kawaida, fresh.
Au vipi? Bwana waja bwana kodi yao wanakwambia ukihitajika utaitwa, kodi ya 12 ya. Majamaa wako maeneo ya Sokota. Bwana kazi inaendaje bwana?
Fresh, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Uko fresh. Watu wapambana na hali.
Yes.
Unaitwa nani bro?
Anaitwa Benson Fabian.
Benson Fabian. Bwana mtazamaji anaitwa Benson Fabian. Wewe bwana kapoa. Au unasemaje? Ujao wiki.
Kama kawaida, au sio?
Bwana si Mo Kitaa tunajadili kuhusiana na muziki. Bwana unakubali muziki gani?
Hip hop.
Hip hop. Na msanii gani ambao unampenda sana? Kwenye hip hop.
Bando MC. Bando MC.
But unaweza kuimba kidogo nyimbo yake hata moja? Imetoka nini?
Subiri basi.
Imetoka nini?
Inakuja.
Inakuja eh?
Karibu Swaz Take Away.
Yeah.
Karibu Homeboy.
Sawa.
Tunaishi kiza la mtaa unaitwa Makolo Boy. Usione mshamba kwa shamba, usione mshamba kwa shangaa maisha ya mjini, huku mchana fundi kitanda usiku analala chini.
Nakubali. Ah, wanangu walisha sana. Wale, iko fresh. Wakwambia usione nini? Rudia hapo.
Karibu Swaz Take Away.
Yeah.
Karibu Homeboy.
Eh.
Tunaishi kiza na mtaa unaitwa Makolo Boy. Usione mshamba kwa shangaa maisha ya mjini, huku mchana fundi kitanda usiku analala chini.
Asante bwana, unamwambiaje huyo jamaa? Unamwambiaje?
Pambane tu.
Game gumu, apambane sana.
Yes.
Yes. Ndio anakuambia upambane sana. Bwana tuko na watu wenu wazazi. Nani? Unaitwa nani?
Naitwa Valentino Allen.
Valentino Allen. Bwana unajishughulisha na nini ndugu yangu?
Anajishughulisha na mambo madogo madogo fundi fundi.
Madogo madogo nini fresh. Bwana hii ni Mo Kitaa.
Fundi fundi.
Tunajadili kuhusiana na wasanii na nini na nini, lengo ni kuinuana. Ni msanii gani ambaye pengine wewe unampenda sana ambaye labda ukihisi unahisi nyimbo zake ukizisikia unasikia furaha sana?
Labda niseme kwa sasa hivi kwa muziki huu wa kizazi kipya namkubali Mario.
Mario, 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 yes. Mario nyimbo gani unaipenda sana bro? Yeah, Tomorrow.
Tomorrow. Yeah.
Ipaka tomorrow. Au sio hiyo? Hebu imba kidogo Mario asikie kule.
Yeah. Mistari yake imenitoka lakini na appreciate sana.
Imekutoka. Nyimbo gani ambayo kidogo ya Mario unaikubali kubali labda unapenda kusikia labda kidogo unaweza kuimba Mario akasikia unaimba pale.
My Life.
My life kidogo hem tusikie.
Anasema ilikuwa kama movie lakini leo tunaishi kwa raha. Wanaotukwamishaga tunaona kama changamoto yani.
Okay.
Yeah, ipo hivyo.
Unaambiaje Mario?
Apambane, akaze, akimbize lengo kama alivyosema hapo awali, Mungu atamjalia.
Mario katoa nyimbo na Harmonize inaitwa nini? Unaikumbuka?
May disconnect.
Disconnect.
Yeah.
Yenyewe unaweza kuimba kidogo?
Mistari bado sijakariri sana.
Disconnect. Kana gani mimi mwanangu umedisha sana.
Yeah. Poa, shukrani.
Ewa tuko na shehe bwana. Bwana aje kaka? Jaje sasa.
Sawa.
Ndio kwa kulala hii mwanangu.
Ndio mwanangu, unajua kitaa cha
Mambo mengi, mambo mengi yani, kazi nyingi sana.
unajua
Eh bwana, unaitwa nani bro?
naitwa Asumani au maarufu Chizi Karogwa Tena, wanaijua mtaa.
Jeshi atatutumia hiyo.
Asumani au maarufu Chizi Karogwa tena. Eh bwana, anaitwa Asumani au Chizi Karogwa tena ndio jamaa anaitwa.
Karogwa tena.
Tunataka kumsikia yeye anapenda nyimbo gani, ni msanii ambaye yeye anamkubali. Bwana Asumani au Chizi au nikute Chizi Karogwa tena unasemaje?
Chizi Karogwa Tena.
Bwana bro, msanii gani ambaye wewe unamkubali sana?
Awe.
Bwana, mimi namkubali Ibra.
Ibra. Ibra yupi sasa? Pale Ibra wako wengi. Konde au Ibra yupi?
Ibra mtoto wa Konde.
Ah, mtoto wa Konde. Nyimbo gani hapa wewe unaipenda sana ya Ibra?
Da, bwana, mimi nyimbo naikubali sana ya Ibra juzi juzi tu yani manyanyaso.
Manyanyas. Au sio hiyo?
Manyanyaso, masimango.
Unaweza kuimba imba kidogo na nini?
Manyanyaso.
Ehe.
Manyanyaso, masimango.
Wow. Sana.
Manyanyaso, masimango. Alikuwa anasema manyanyaso, nikisikia nyimbo hiyo hadi nalia yani.
Kuna mambo fulani ulipitia, si ndio?
Sana manyanyaso yani.
Bado nahitajika uniliwe.
Mtu anaojua nyimbo yoyote ile kaimba sana hii nyimbo yani masimango yapo.
Kwa huyu hapo msanii wetu.
Kachanganya sana yani.
So kuna ndama kama atakuondoka.
Manyanyaso yapo hadi kwa wazazi, wanawake, yani kwa mambo mengi sana yapo duniani.
Tulia, si chapo anamaliza wewe unaingia zamu yako. Taratibu.
Nikisikia nyimbo hii lazima nilie yani.
Na kupita utapita
Bwana Ibra, jamaa mchizi Karobota anakwambia nyimbo yako ya manyanyaso inamfanya ananyong'onyea, anaumia na nini. Nyimbo ambayo kwa kweli anaikubali mpaka analia.
Wa next hapo, next hapo.
Au unasemaje bro? Unamwambia nini Ibra?
Da, sababu anajua ana kipaji sana.
Anajua ana kipaji. Akazi au unasemaje?
Kazi sana, kazi.
Basi shukrani sana mwanangu. Bwana mtazamaji wa Mo7 News katika Mo Media, kama kawaida tunaendelea kujadili kuhusiana na muziki ambayo inaendelea ndani ya Bongo, lakini pia kama kawaida usahau nyuma kamera ni BOP sometimes
Wa msanii wetu anakimbia tena.
Ukihitajika utaitwa. Ukihitajika utaitwa.
ukitajika na usipoitwa
Utaitwa. Usahau kitaa changu.
wala hiyo ni kodi ya 12 ya maeneo hapa ya Sokoi. Ni wapi?
Sokoi mtaa maneno.
Soko ile, soko ile.
Sokota.
Sokota mtaa maneno hapa tupo.
Sokota mtaa wa maneno. Wanakwambia ukiitwa na usipoitwa au sio hivyo nakosea.
Utaitwa ukihitajika au utaitwa. Ukihitajika utaitwa.
Ukihitajika bwana.
Ukitajika utaitwa. Na usipoitwa au hiyo usipoitwa haipo.
Usipoitwa haipo. Hiyo ukihitajika utaitwa.
Ehe.
Ina maana usipohitajika huwezi ukaitwa.
Usije.
Ukihitajika utaitwa.
Ni kodi yenu hiyo.
Ndio kodi.
Bwana mtazamaji wa Mo Kitaa anaitwa Dictator Cypher, jamaa ambaye anakiamsha sana kwenye hip hop. Lakini umemsikia anama na kupiga madude nini, si unajua? Jamaa anaonekana anatisha sana bro.
Yeah.
Keep going. Pambana kisha unatoboa. Si unajua tena?
Yeah, pamoja.
Mambo ni mengi sana, muda mchache.
Haina noma.
Wanasema ukitajika utaitwa. Kodi ya 12 ndani ya hatari sana.
Utaitwa. Wazee wa Chibaba.
Bwana nyuma kamera ni BOP usahau, lakini jina langu mimi ni Haji Othman.
Kimalizia kibongo bwana. Kibongo tumekimbia.
Tuko hapa wanasema Sokota, yes, wanaweza Sokota maeneo hapa Temeke, ambapo leo tulikuwa tunajadili kuhusiana na mambo fulani, muziki na nini.
Au vipi?
Hasa sasa wadau umewasikia namna ambavyo wamebonga na nini kama hivi. Tuna bang lakini pia tuna chill, lakini nyuma kamera ni B Yope. Jina langu ni Haji Othman. Chao, tukutane wakati mwingine.